Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Waziri Mkuu mstaafu Pinda aziomba mamlaka zinazosimamia ubora wa bidhaa kushiriki maonyesho ya Nane Nane. Baraza la Taifa la Hifadhi ya Usimamizi wa Mazingira NEMC lapiga marufuku zoezi la uchimbaji mchanga katika bonde la Mto Mpiji. Na katika habari za kimataifa, Papa Leo wa 14 awahimiza vijana kujenga dunia ya haki na amani. Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanzie mkoani Morogoro ambapo tunaelezwa kuwa Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda ameziomba mamlaka zinazosimamia ubora wa bidhaa nchini kushiriki katika maonyesho ya Nane Nane yanayofanyika kila mwaka. Hatua hiyo itasaidia kuthibitisha bidhaa zilizozalishwa na wajasiriamali wadogo. Shukuru Materu ameandaa taarifa zaidi kutoka Morogoro.
Waziri Mkuu mstaafu amesema hayo mkoani Morogoro katika viwanja vya maonyesho ya Nane Nane, ambapo amewasisitiza wakuu wa mikoa kuendelea kutoa elimu ya chakula lishe, kwani itasaidia kutatua changamoto ya lishe kwa watoto.
Upatikanaji wa vyakula vya kumsaidia mwananchi wa Tanzania kuwa na afya njema tunavyo ndani ya maeneo yetu. Leo nimefarijika, lakini nikasema wakuu wa mikoa, hebu chukueni jambo hili mlibebe wenyewe. Elimu juu ya chakula lishe ni muhimu sana. Nimepita pita mabanda haya nikakumbana na mama mmoja hivi anahangaika na lishe. Nikamwambia, hebu niambie hali halisi ya lishe ikoje? Akasema sasa hivi kidogo afadhali, lakini watoto chini ya miaka 5 karibu 31% bado tatizo la lishe lipo.
Naye mkuu wa mkoa wa Morogoro akaeleza namna ambavyo amejipanga kuhakikisha wananchi wanatumia fursa ya maonyesho ya Nane Nane kupata elimu ya kilimo, ufugaji na uvuvi.
Weka utaratibu huo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwamba mwaka huu tutakuwa na banda la B2B kwa maana ya business to business, ambalo ni banda mahususi ambalo wananchi wanaweza kuja kwa wakati wowote katika muda ambao wa mchana kuanzia saa 3, saa 4 mpaka saa 11 jioni. Na banda hilo, Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, litakuwa mahususi yake ni kutoa mafunzo ya biashara kwa masuala ya kilimo, kwa masuala ya ufugaji, kwa masuala ya uvuvi na kwa masuala ya kilimo misitu.
Sisi kwenye kanda hii tunaonyesha kwa vitendo serikali imefanya nini katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tumejipanga vizuri na tuwakaribisha wananchi waje kuangalia, kutazama nini tumefanya.
Asante sana Shukuru kwa taarifa hiyo. Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC limepiga marufuku zoezi la uchimbaji mchanga katika bonde la Mto Mpiji ambalo limekuwa likiharibu mazingira na kuhatarisha makazi ya watu wa eneo hilo kutokana na mmomonyoko wa udongo. Taarifa zaidi na Mrisho Mapeyo.
Akizungumza wakati wa ziara ya ukaguzi wa mto huo katika eneo la Kibwegele mpakani mwa jiji la Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, meneja wa uzingatiaji sheria kutoka NEMC Hamadi Taimuru amewataka wote wanaojihusisha na uchimbaji wa mchanga katika mto huo kuacha mara moja, na kwamba baraza litachukua hatua kali za kisheria dhidi ya watakaokiuka katazo hilo. Taimuru amesema kuwa wachimbaji hao wa mchanga wamekuwa wakisema wanasafisha mto huo, lakini kinachofanyika ni uharibifu wa mazingira unaoathiri makazi ya watu jirani na mto huo, hivyo wamepiga marufuku uchimbaji wa mchanga.
Tunasitisha uchimbaji katika huu mto Mpiji wote, kwa wote ambao wanasikia, wanaosema wana vibali, tumesitisha vibali hivyo leo hii, na mashine zote tunaziamuru zitoke mtoni ili sasa waje ofisi za NEMC kwa ajili ya kupata utaratibu kama kweli wanataka kusafisha mto. Lakini huu unaoendelea saa hizi ni uharibifu wa mazingira na tumeupiga marufuku. Watu wote wenye vibali, wasio na vibali, tunataka wasitishe mara moja shughuli zote zinazofanyika mtoni na pembezoni mwa mto. Tutatoa adhabu kali sana kwa watu watakaoendelea na uchimbaji wa mchanga katika mito. Tutakamata mashine zitakazoingia, tutakamata magari yatakayoingia na tutafungulia kesi. Safari hii hatuna mambo ya faini, sijui ulipe hela uendelee. Tutakufungulia kesi na ikiwezekana uende kabisa Mahabusu ukafungwe moja kwa moja kutokana na uharibifu huu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa baraza la wazee katika eneo hilo la mto, Lazaro Sira, akizungumza wakati wa ziara hiyo, ameiomba serikali kupitia NEMC kusimamia katazo hilo, kwani uchimbaji wa mchanga katika eneo hilo umekuwa ukisababisha uharibifu wa mazingira na kuhatarisha usalama wa makazi yao.
Mto Mpiji kumekuwa na shida, kumekuwa na uchimbaji wa mchanga. Sasa uchimbaji wa mchanga tunashindwa kuelewa. Tunakwenda kwenye serikali zetu tunawauliza, wanadai kwamba wamekuja kuwauliza kwamba ni kwa nini chimbo la mchanga linakuwepo Mto Mpiji. Viongozi wetu wanadai kwamba wamewakuta wana vibali vyote ambavyo vinavyowaruhusu kuchimba mchanga. Lakini tunaona ni kitu cha ajabu kwa sababu hatuelewi kama ni kweli au vipi, lakini tukiuliza viongozi ndivyo wanavyotuambia. Naiambia serikali yetu iangalie Mto Mpiji panachimbwa mchanga. Tuna watoto wa shule wanapita, kuna wapo bibi vizee wanahitaji maji haya, maji sisi hatuna huku.
Nao baadhi ya wananchi wanaoishi katika eneo hilo wameiomba serikali kusaidia kunusuru mto Mpiji ambao sasa umeharibiwa na wachimbaji wa mchanga na kuathiri makazi yao.
Mto huu unatuletea shida sana kwa hali tuliokuwa nayo, unamomonyoka, na hii hali iliyokuwepo hapa kila siku magari makubwa yanakuja kuchukua mchanga. Mpaka hivi tunavyosema, baadhi ya nyumba kama mbili pale tayari zimeathirika, zimeanguka zile nyumba, na wakazi sasa hivi wamehama. Huu mto ulikuwa ni mdogo sana, lakini sasa hivi mto huu umekuwa kama bahari.
Nilikuwa naomba serikali iliangalie tatizo hili huku bondeni Kibwegere Mto Mpiji. Wachimbaji mchanga wanatuharibia sana mazingira. Yaani iliangalie na iendelee kuweka mkazo. Maana hata wanaochimba mchanga hata vibali vyenyewe hawana kwanza, wanachimba tu kwa kuiba. Kwa hiyo nilikuwa naomba tuangalie sana kwa hili.
Asante sana Mrisho Mapeyo kwa taarifa hiyo. Imeelezwa kuwa uwepo wa kampuni ya mawasiliano ya simu za mkononi ya Vodacom katika kipindi cha miaka 25 nchini umewezesha Tanzania kuwa miongoni mwa mataifa yanayoendelea kufanya vyema katika maeneo ya mawasiliano pamoja na huduma za kidijitali. Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa hafla ya pamoja baina ya mashirika, kampuni na taasisi ambao ni wateja wa Vodacom, hafla iliyokwenda sanjari na mashindano maalum ya Vodacom Corporate Masters, mkurugenzi wa biashara kutoka Vodacom Nguvu Kamando amesema mchango wa Vodacom kwa nchi ya Tanzania umekuwa na matokeo chanya hasa katika maeneo tofauti ya kuweza kutoa huduma ikiwemo huduma za mawasiliano pamoja na huduma za kidijitali, huku akisisitiza kampuni hiyo itaendelea kufanya mapinduzi zaidi katika eneo la kutoa huduma za fedha pamoja na huduma za mtandao.
Zamani ilikuwa kutuma na kupokea pesa unatumia bahasha, unatumia basi. Hayo mapinduzi toka mwaka 2008 tuliyaleta. Lakini ikiwa haitoshi, tumeleta kila kitu kwenye kiganja chako. Iwe ni unataka kukata bima, iwe bima ya afya, iwe bima ya gari yako, uwe unataka kufanya chochote kile, unaweza kufanya kwenye kiganja chako. Kwa hiyo ulimwengu wa kidijitali tunauishi sasa. Chochote kile unaweza kufanya kupitia mtandao wetu, kupitia network yetu Super, ambapo tunakuwa namba moja kila siku. Tuliwasha mtandao wa 4G, tuliwasha 3G, tuliwasha 3G tukiwa na nchi ya pili Afrika kwa 3G yenye speed, tukawasha 5G ikiwa nchi zile za mwanzo mwanzo kabisa Afrika. Kwa hiyo tunapenda kuleta mapinduzi sio tu kwenye matumizi ya simu, lakini kwenye maisha kwa ujumla.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Corporate Masters Kele Simon akiongea kwa niaba ya kampuni 20 na wadau wengine ambao wameshiriki katika hafla hiyo, amesema lengo la kukutana kwa pamoja ni kubadilishana uzoefu pamoja na mawazo ya kibiashara, huku pia akiipongeza kampuni ya Vodacom katika utoaji wa huduma kwa miaka 25.
It actually happens to just make sure we support other corporate companies kama nimezitaja, to give them visibility, to give them brand visibility as well, na pia kuwaleta kwa sehemu ambayo ni kwamba wanapatana makampuni tofauti tofauti, wakaweza kukaa chini. Tumezoea sana ofisini, lakini just come, network, mingle and have a good time. Ndio maana tunafanya Corporate Masters na tuwakaribisha tena pia makampuni mengine mwaka ujayo inshallah. Tena tumesema karibuni sana, karibuni sana. Na pia huu mwaka ni tumepongeza sana Vodacom kwa sababu ni mwaka wa 25 years of Vodacom. Ndio tunasema pia Tena na tena na tena.
Naye Queen Selaki, rais wa chama cha wacheza gofu wanawake, amesema katika kipindi cha miaka 25 ya uwepo wa kampuni ya Vodacom katika nchi ya Tanzania, si tu imekuwa nguzo imara katika kutoa huduma za kifedha, mawasiliano na dijitali, bali pia imeweza kusaidia sekta nyingine ikiwemo sekta ya michezo ambayo imekuwa kivutio kwa wananchi wengi.
Tunawapongeza sana Vodacom, ni miaka 25 yenye ufanisi. Sisi kama wateja wa Vodacom, wadau, wana michezo, tunajua ukubwa wa Vodacom katika kutoa huduma za mawasiliano, za kutuma pesa kwa mitandao na huduma nyingine zozote ambazo wanazitoa. Na tumekuwa wadau wakubwa kwa muda mrefu na kuona katika kusherehekea miaka 25 wanasherehekea na wanamichezo hususan wa golf. Kwa kweli ni faraja kubwa sana, na wamekuwa wadau wakubwa katika michezo. Sio mara ya kwanza Vodacom wana sponsor shindano la golf.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Benki ya NMB imeishukuru serikali kwa kuendelea kuweka mazingira bora kwa wafanyabiashara huku ikiahidi kuendelea kushirikiana na serikali katika kuhakikisha wafanyabiashara wanaendelea kukua kiuchumi. Emmanuel Mesha kameandaa taarifa zaidi.
Hayo yamesemwa na afisa mkuu wa wateja binafsi na biashara kutoka benki ya NMB, Philbert Mponzi, katika kikao kilichokutanisha wafanyabiashara wakubwa mkoani Mwanza na benki hiyo, lengo ikiwa ni kuwaeleza fursa mbalimbali zinazoendelea kutolewa na NMB kwa wafanyabiashara ambazo zitawasaidia kuendelea kukua zaidi kiuchumi.
Benki ya NMB ni benki ambayo kwanza ina mtandao mpana sana wa matawi, kwa maana ya matawi yetu yamefika mpaka vijijini kabisa. Najua kwa wafanyabiashara wengi inawezekana unaweza kuwa mfanyabiashara wa Mwanza lakini una wateja wako sehemu mbalimbali. Ukiwa unafanya na benki ya NMB, maana yake wateja wanaweza wakakulipa kwa urahisi kupitia akaunti yako ya NMB. Na tumekutana na wateja mbalimbali leo na jana, na wametuambia, wameweza kutoa huo ushuhuda kwamba wanapata makusanyo yao kwa urahisi sana, kwa sababu benki ya NMB imeenea mahali pote.
Mponzi pia ameendelea kusema kuwa miezi michache iliyopita benki hiyo ilizindua kadi maalum kwa ajili ya wafanyabiashara ambayo itawasaidia katika maeneo mbalimbali ikiwa ni pamoja na wanapokuwa nje ya nchi.
Ukiwa na kadi hii, ukienda kwenye matawi yetu, ukionyesha popote pale kwenye tawi letu, utapewa huduma za fast track. Kwa hiyo utaenda kwa kufuata mstari, utapokelewa mara moja na utaweza kuhudumiwa. Lakini pia ina masuluhisho, kwa mfano bima ya mkono wa pole, lakini ina mapunguzo, kwa mfano kwa hoteli zote za Intercontinental Hotel Groups ambazo ziko duniani kote, ni hoteli zaidi ya 6,000. Ukienda katika hoteli hizo ukatumia hiyo kadi unapata punguzo la mpaka 15%. Lakini pia unapoweza ukitumia kufanya booking, kwa mfano unafanya booking ya hoteli kupitia mtandao wa booking.com, pia unaweza kupata punguzo mpaka la 7%. Kwa hiyo kuna masuluhisho mazuri. Najua katika hafla hii tunaweza tusiyazungumze yote kwa undani, lakini mimi niendelee tu kutoa wito kwamba benki ya NMB iko tayari kuwahudumia wafanyabiashara. Tuna masuluhisho yote ambayo yanaweza yakakidhi mahitaji yenu, mikopo, lakini na huduma nyingi mbalimbali.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa wafanyabiashara mkoani Mwanza Gabriel Mgini akizungumza kwa niaba ya wafanyabiashara ameshukuru benki ya NMB kwa kuendelea kuwa karibu na wafanyabiashara ikiwa ni pamoja na kuboresha huduma mbalimbali ambazo zimekuwa msaada mkubwa kwa wafanyabiashara.
Benki NMB ni washukuru kwa namna ambavyo mmekuwa karibu sana na wafanyabiashara, hususan mimi binafsi naweza nikasema nimetembea nanyi kutoka mbali. Miaka 22 iliyopita, mkirudi nyuma mnaweza mkaona NMB ilikuwa katika hali gani na leo tukoje. Nashukuru sana kwa namna ambavyo mmekuwa chachu ya maendeleo kwa upande wa wafanyabiashara. Sisi wafanyabiashara tunaweza tukasema Tukajivunia kuwa na benki NMB kwa namna ambavyo mnatuchukulia. Wakati mwingine tunakuwa na mikopo upande wenu na tunakuwa tunafanya vizuri, lakini kuna wakati mwingine hatufanyi vizuri, lakini mnatuvumilia.
Asante sana Emmanuel kwa taarifa hiyo. Shirika la Utangazaji Tanzania TBC limeandaa mbio za kimataifa za Mwalimu Nyerere kwa lengo la kumwenzi baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kuendelea kutangaza falsafa zake za kupambana na maradhi, ujinga na umaskini, ambapo kwa mwaka huu zitafanyika mkoani Mbeya. Taarifa na Daniel Simerta kutoka Mbeya inaarifu zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari kwa niaba ya mkurugenzi wa shirika la utangazaji Tanzania TBC Daktari Ayubu Lioba, mkurugenzi wa habari na matukio Esther Muhidini anaeleza lengo la kuanzisha mbio hizo.
Tuanzishe mbio za kimataifa za Mwalimu Nyerere. Kwa nini za kimataifa? Kwa sababu tunataka tuvuke nje ya mipaka ya Tanzania kutangaza falsafa za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo fedha zitakazopatikana kwa maana ya ada hiyo ya shilingi 25,000 kwa washiriki wote watakaoshiriki, lakini pia tunafanya kazi na wadau wengine watakaodhamini tukio hilo. Fedha hizo zitakazopatikana tutazipeleka kwenye jamii ya watu wenye ulemavu kwa ajili ya kuwasaidia kwa mahitaji yao muhimu, ikiwemo kuwanunulia viti mwendo, fimbo zile za watu walemavu wasioona na vitu vingine muhimu ambavyo vitawasaidia kuendesha maisha yao. Kwa hiyo hilo ndio lengo letu kwa mwaka huu.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Beno Morris Malisa amesema mbio hizo zinatarajiwa kufanyika kuanzia tarehe 11 Oktoba, ambapo zitahusisha midahalo mbalimbali ya vijana pamoja na mashindano ya insha kwa wanafunzi wa sekondari.
Hizo zitafanyika siku ya Jumamosi tarehe 11 ya mwezi wa 10. Zitaanzia Sokoine pale na kuishia pale pale. Tunataraji kwamba tutapata ushiriki mzuri wa wananchi wote wa mkoa huu wa Mbeya pamoja na mikoa ya jirani ambayo kwa kifupi tunaita mikoa ya Nyanda za Juu Kusini. Nitumie fursa hii kuwakaribisha wote. Karibu tuje tuenzi kilele cha Mwalimu Nyerere, baba wa taifa letu. Karibuni tuje tuzime mwenge, lakini pia tutakuwa na midahalo mbalimbali ambayo yatachagiza, tutakuwa na mada nyingi na nzuri kwa kundi zima la vijana.
Kwa upande wake, mratibu wa matukio kutoka TBC anaeleza namna walivyojipanga katika kuhamasisha wananchi kushiriki mbio hizo.
Sisi tuna kitu huwa tunakiita communication strategy, yani mkakati wa mawasiliano kwa ajili ya kuhamasisha watu washiriki katika mbio zetu. Kwa kushirikiana na idara ya masoko pamoja na kitengo cha mawasiliano pamoja na vitengo vyote vinavyohusika na maudhui kwa maana ya habari na matukio, akiwemo mwakilishi wa mkurugenzi mkuu, tunaandaa mkakati maalum wa mawasiliano ambao utahusisha pia hawa watu maarufu, vijana mnawajua, mnawaita influencers. Utahusisha hao pia ili kuhamasisha zaidi mbio zetu. Pia kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya tutafanya pamoja hilo jambo ili zipate watu wengi zaidi, lakini nyinyi mnasema ziende mjini zaidi. Kwa hiyo hilo limekaa sana, tumejipanga vizuri.
Asante sana Daniel Simeta kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Miriam Mlaponi. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Papa Leo wa 14 awahimiza vijana kujenga dunia ya haki na amani.